Imani yenu wa Kristo ingelikuwa ni bure kabisa. Twende.
Mngalimo katika dhambi zenu, na hapo waonao walilala katika Kristo wamepotea.
Na imani yetu ingelikuwa ni bure, hata ule ushindi usingelikuwepo, kwa sababu Kristo amefufuka na amekuwa malimbuko kwa wale waliyelala mautini. Maana tunaamini ya kwamba siku moja Kristo atakuja kuwafufua ndugu zetu waliyelala mautini. Tuendelee.
Kama katika maisha haya tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Neno au pointi kubwa, kama Kristo asingefufuka tungerudi kuabudu mizimu huko. Nikikumbuka miaka ile ya 75 tulipokuwa pale Kilimanjaro, kuna mlima wa Kibo, kuna mlima wa Mawenzi na kuna milima mitatu pale, Kibo, Mawenzi, Kilimanjaro. Sasa ule mwezi wa 12 ile milima ilikuwa ina vitu vya ajabu sana. Unaona moto unatoka vuru, kitu kinatembeza moto kama sio mwenge, kikifika kinaenda mlima huu na mlima huu unatoka moto. Halafu wazee wa mila wanasema hapo ndipo mahali pa kusema shida yako, hapo ndio mahali pa kujieleza, unahitaji mzimu ukutendee nini. Lakini sasa tumetoka huko katika hizo mila, tumesimama katika imani ya Kristo, kwa sababu Kristo amefufuka. Hatuna haja kwenda kupitia mizimu au kupitia keriofu nini. Tunaangalia Kristo aliyopo pale msalabani na kupigwa kwake Kristo, sisi tumepona, haja zetu tunazipeleka pale kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuangalie ile Yona 1 sura ya kwanza mstari wa 15 hadi 17. Biblia inasemaje?
Neno la Mungu inasema, basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kumwekea nadhiri. Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku. Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Unaona lugha hii ya kimafumbo, Yesu alilala katika tumbo la ardhi siku 2, ya tatu akafufuka. Mwili wake ulipolala katika tumbo la ardhi, nafsi yake ilikwenda moja kwa moja mpaka kuzimu na kuanza mapambano na kumnyang'anya mamlaka yule adui shetani. Na shetani sasa hivi hana mamlaka, mamlaka hiyo imekabidhiwa kanisa. Kwa jina la Yesu tunatoa mapepo, kwa jina la Yesu tunakuombea baraka, kwa jina la Yesu kila jambo linatendeka, maana tumepewa ufunguo, wala shetani hana mamlaka tena juu ya kanisa. Bwana apewe sifa. Ndiyo maana tunasema kwa ushindi huu wa msalaba, kwa kufufuka kwake Kristo, sisi tumepona. Hapa tunaona kwamba Yona alipotumwa kwenda Tarshishi kupeleka ujumbe, alikutana na changamoto mbalimbali. Bahari ilianza kushake, kuleta wasema si mawimbi, kaanza kuleta mawimbi, bahari inaleta mawimbi, mchafuko. Wakamkamata Yona wakamtupa baharini, akachukuliwa na samaki mmoja anaitwa nyangumi. Nyangumi akambugia Yona. Yona akakaa katika tumbo la samaki siku ngapi? Siku 3. Bwana akaenda kumtoa Yona, samaki yule akaenda kumtapika Yona katika nchi kavu. Hiyo yote ni kuwa ni lugha ya kwamba yupo mtu ambaye atakuja kukaa katika tumbo la ardhi na siku ya tatu atafufuka, na hakuna jambo linaloshindikana kwa huyu Mungu. Ndivyo Yona akakaa katika tumbo la yule nyangumi. Tunajua samaki hawa wakubwa akishameza tu basi nyongo akikojolea pale, kile kitu kilichopo ndani ya tumbo lazima kioze. Lakini Mungu alizuia, na alipozuia Mungu, Yona alipotapikwa katika nchi ile, akapeleka ujumbe kwa kasi kwa muda wa siku kadhaa, na watu wakapokea ujumbe na Ninawi ikapokea uponyaji. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Yesu Kristo alilala Kanisa. Ndugu wa Kristo, heshima hii mmepewa, na kuwa Kristo amewapa heshima hii, haina haja sana, kwa kuwa huna mamlaka, na kwa kuwa una mamlaka, pepo ni la kuamuru tu. Kwa jina la Yesu, pepo ondoka. Wala haina haja kumkanyaga mtu, haina haja kuingiza mamikono masikioni, haina haja kumia mapua eti pepo aondoke. Umepewa mamlaka, wewe tumia tu kwa jina la Yesu, pepo ondoka, na pepo litaondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani pepo hana shida kabisa. Wewe tafuta uso wa Mungu, tembea na huyu Mungu, utamwona Mungu anapokutumia. Haina haja. Kuna mtumishi mmoja alikuwa anakanyagaga mpaka shingo, yaani anakanyaga alafu ana mpaka naanza kuona si mateso haya kweli. Yaani tumia mamlaka, authority, pepo na kuamuru kwa jina la Yesu, mtoke mtu huyu mara moja linaondoka. Umepewa mamlaka. Unafunga mamlaka ya giza, unafunga mamlaka ya kimashetani, unafunga maroho mabaya, kwa sababu umekabidhiwa mamlaka. Na wala usiwe na hofu, tembea katika imani, tembea katika ushindi. Utaliamuru kwa neno, na kwa neno pepo litaondoka, kwa neno uzima utaingia, kwa neno baraka zitatembea, kwa neno. Naye Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Tumia mamlaka hii kwa neno, kama Kristo alivyokukabidhi. Mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa nao watapata afya. Yaani ukiwa mkamilifu, mtakatifu, Biblia inasema mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa, wala hamna kumsukuma mtu. Weka tu mkono. Baba, katika jina la Yesu, kwa neno lako lisema tutaweka mikono na tumeweka. Asili ya uzima na uponyaji ni yako Baba, tembea na ufanye kazi, mtu yule anafunguliwa. Tumesikia ushuhuda ya kijana huyu, kweli alikuwa na mapepo yaliyokuwa yanamsibu, vitu vinatembea, anatoa shati, anagaragara, anafanya nini, lakini tulitumia tu jina la Yesu, naye ameshuhudia, ametembea kwa waganga wengi, wamefanya hivi, inawezekana ametoa mambuzi, ametoa fedha, ametoa hiki, lakini tumetumia neno, na kwa neno, kwa kuwa lina nguvu, mapepo yakamwachia, mishale ya shetani ikaondoka, na sasa miguu haichomi tena, wala kuwaka moto tena, wala sijui nini, maana ushindi umeingia ndani yake, naye akaona ni vema amrudishie Mungu utukufu, maana ameuona mkono wa Bwana. Hebu tuangalie Marko 16 mstari wa 9, Biblia inasemaje? Mstari wa 9 peke yake.
Neno la Mungu linasema, naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalena, ambaye
Kwanza baada ya kufufuka Kristo, mtu wa kwanza aliyemtokea ni Mariamu nani?
Magdalena.
Magdalene. Huyo Mariamu alitolewa pepo 7. Majini yalikuwa yako ndani ya mwili wake, alikuwa na mateso makali. Yesu akamfungua kutoka katika vifungo hivyo, na Yesu na hao ndiye waliokuwa wanamhudumia Yesu, na Yesu akamtokea Mariamu Magdalene. Hebu soma, endelea pale.
Anasema alimtokea kwanza Mariamu Magdalena ambaye kwamba alimtoa pepo saba.
Asante sana. Pepo 7 walikuwa ndani ya mtu huyu. Biblia haijasema labda alikuwa mganga wa kienyeji, labda alikuwa ni nini, msoma nyota, mpiga ramli. Hapana, pepo alikuwa ndani ya mtu. Mapepo yanaweza kaishi ndani ya mtu. Mapepo yanaweza kaishi ndani ya miguu. Mapepo yanaweza kaishi ndani ya tumbo. Mapepo yanaweza kakaa ndani ya macho. Mapepo yanaweza kakaa ndani ya viungo vya uzazi. Pepo. Nilikemea pepo moja Tabora, mama Azai. Lile pepo linakaa, kumbe ni kazi yake kula homoni. Baada ya kulikemea yule mama kavomit, kuvomit ile pepo ikaondoka. Baada ya kuondoka yule mama akafunguliwa. Tena alikuwa ni mke wa ustazi asiyemwamini kama Yesu ni Bwana, lakini injili ikaingia mpaka kwa ustazi. Ustazi, neema ikaingia, mke wake akafunguliwa, na alikuwa ni bibi mkubwa wa Azai pale Kanyenye. Bwana akamfungua, na mpaka sasa Mungu amefungua uzao wake. Pepo linaweza likakaa sehemu mbalimbali. Sasa Vurugu vurugu wala nini, lazima liondoke. Kama litaondoka kwa kupiga kelele, sawa. Litaondoka kama nyoka, sawa. Litaondoka kama nini, sawa. Kuna staili ya mapepo yanaweza kuja kwako, mengine yanakuja kama nyoka, lingine linakuja kama bundi, lingine linakuja kama mjusi, lingine linakuja hivi, lakini dalili utaziona, dalili utajua limevamiwa. Pepo likikaa ndani yako utajua kifua ni kizito, tumbo naliona liko vingine, kichwa kinakuwa kizito, mara unaona miguu inakuwa namna gani. Lakini kwa neno ndiyo inaweza kujua kwamba hapa umevamiwa, hapa la hujavamiwa, na ukatumia neno, pepo linaondoka linaachia miguu, pepo linaondoka linaachia familia, pepo linaondoka linaachia hiki na kile, ukiliamuru kwa imani. Yesu akakutana na huyu mama Magdalene, alipokea uzima, na siku anapofufuka mtu wa kwanza kumtokea alikuwa ni Magdalena. Biblia inasema naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma alimtokea kwanza Mariamu wa Magdalene. Magdalene ni kijiji alichokuwa anaishi Mariamu. Dada huyu alifunguliwa toka katika kifungo cha mapepo. Dada huyu alishika njia na kumpelekea ujumbe ya kwamba Yesu amefufuka. Ndio mtu wa kwanza alipotokewa, naye akapeleka ujumbe kwa wanafunzi na watu wengine kwamba hakika Yesu amefufuka. Hebu tuangalie Luka 24 mstari wa 23 hadi 32. Soma pale Luka 24.
Neno la Mungu inasema Luka 24